Kwa nini nimeonesha hivyo? Kuna sintofahamu zimezuka mitaani kwamba Sheikh Othmani kishafariki, kapata ajali mbaya, na kama hajafariki Sheikh Othmani basi vijana wake tayari wako nyanga nyanga washafariki, lakini wanaficha, wataona tu, mbona hatuoni darsa za Sheikh Othmani kutoka? Kama hajafariki basi tuone. Sasa mimi wallahi namshukuru Allah na Mwenyezi Mungu anitawilishie umri. Mimi ni mzima kabisa, na gari ambayo imefanya ajali sikuwemo ndani yake, nilikuwa katika gari ile ndogo. Na vijana wangu wametoka wazima kweli kweli, na hata mpaka leo bado niko nao ofisini, tunaendelea na visomo vyetu mbalimbali, na hata jeshi la polisi lina uwezo wa kututhibitishia hivyo. Tumetoka salama salimini, alhamdulillah. Ni vijidamu kidogo kidogo. Hata nilivyoreta gari hii kwa rafiki zangu wengi wanasema, aha, ama hii gari kweli katoka mtu, katoka salama. Na mambo ya magari ndio yalivyo hivi. Zamani mimi nishawahi kupata ajali na gari peke yangu. Sorry, nilikuwa na mdogo wangu. Hii ilikuwa ina unafuu gari hii. Hakuna aloamini kwamba watu wametoka, wametoka. Gari hii alikuwa akiendesha ankoli wangu, ni dereva wa siku nyingi tu, mashaallah, ila kadari ya Allah ilitokea kwa upande wake, na ilikuwepo na sababu ya msingi kabisa. Ni Allah tu limekuja jambo hili. Sasa ilikuwa binafsi ni sehemu ya matatizo, sio show, sio sifa. Kumshukuru Allah, kufanya subira, haina haja ya kueleza. Lakini sasa nikaona niwalete watu eneo la tukio kwamba gari ni hii, na mimi ndo kama hivi mnavyoniona ni mzima kabisa. Hata wale vijana wangu mngewaleta, lakini sikupenda tu kuwasumbua. Tuko wazima. Lakini zimetolewa khutba baadhi ya sehemu kwamba Sheikh Othman tayari, na simu zimekuwa nyingi sana. Hapana, isiwe hivyo. Si tunavyoamini ni mahasidi wanaotangaza hivyo, ni mahasidi wallahi alazim. Kwa sababu hakuna mtu asiokuwa na maadui, lakini si tunawadhania vyema, lakini haipendezi ukapeleka habari ambazo hata hujaelezwa, ni makosa makubwa, na unapata dhambi kumzushia mtu mauti na wakati mtu yuko hai. Pengine Mwenyezi Mungu akakuchukua wewe kabla ya yeye. Sasa kilichokuwa kikubwa zaidi, Allah ukijua anatisha. Mimi kitu cha mwanzo kupewa taarifa, na hili liwe somo kwa kila anayesikia maneno haya, ndugu zangu wa Kiislamu. Watu wengi wanapenda kuonesha tu ikitokea ajali basi ataonesha tumepata ajali. Utake michango au utake sifa kupitia ile ajali. Hapa mimi kuna somo kubwa ambalo naona kwangu ni faraja ya hali ya juu, wallahi lazim. Nikipigiwa simu nikiwa kwenye ile gari ndogo mbele kwamba shekhe, imetokea ajali. Nikaambia ajali ya vipi? Ambia nyuma huku gari yako hii moja tumepinduka, imepinduka, imegongana, gari nyingine roli imepinduka. Mimi nikasema alhamdulillah. Haya basi narejea. Huku wakawa wananiuliza hali zangu, watu hawajaumia? Nikawaambia hapana, hao ni mahafidh wa Qur'ani, wote nimewaheshimu kwa kuwapa gari hilo. Maana ni gari lina mwaka kama na miezi mitatu tu, gari jipya. Kwa hiyo Allah atawahifadhi na hilo gari, inshallah kheri, litengenezeke lisitengenezeke, lakini Allah ataonesha kudra zake kwa sababu limebeba heshima ya Qur'ani. Watakuwa wazima kwa sababu usiku wake wakati tunafanya safari, basi nilisimama usiku nikapata salatu ala nabii 2000. Nilimshukuru Allah, nilifanya amali nyingi kule mkoani pamoja na baridi yake kuliko ninavyokuwa sehemu ya kawaida Dar es Salaam. Nikasema hapa kuna jambo. Lakini wakati nakuja nao tukafika sehemu inaitwa Mombo, nikamwambia tushuke vijana, kuna shekhe mmoja mkubwa amefariki siku nyingi, tukazuru kaburi lake tumuombee dua. Tukaenda pale tukasoma kirefu sana kumwombea dua, tukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe kheri zako, ni shekhe, umesomesha wengi, umelea wengi. Kisha baada ya pale tukawa tunaondoka na kusalimia watu wa makaburi waliokuwepo pale. Sasa tukaondoka, tukamwambia inshallah tutakutana. Tulivyoondoka pale nakuja naambiwa gari mpata ajali, kuja nikaona wote ni wazima. Ikapakizwa kwenye roli gari, kesho yake ikaletwa mpaka hapa Kwenye yadi ya rafiki yangu kwa ajili ya marekebisho. Sasa baada ya hivi gari imeharibika, ambia ehe, Mwenyezi Mungu hapa kuna kitu. Ma naqulu illa ma yurdhi ilah, hatusemi ila kile ambacho Allah amekiridhia. Sisi tutasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nikamtembelea rafiki yangu wa siku nyingi, nikamwambia kuna haya mambo yanaitwa sijui bima sijui nini, sisi tunakataga bima ndogo tu, hebu nikinaishe niangalie ule uhalali wake, malipo yake yakoje na nini yake ikoje. Wallahi ladhim. Na yule ndugu si Muislamu, ni rafiki yangu, akanaambia ustadhi, bima iko hivi, kwani una shida gani? Nikamwambia bwana, nimeona tu yana umuhimu kwa sababu kuna gari hii ilipata ajali. Gari gani? Nikamwambia ile Alphard yako. Akamwambia ile Alphard yako? Nikamwambia naam. Ya mwaka gani? Ile ya mwaka kadhaa kadhaa, anaifahamu. Wallahi nilishangaa sana ndugu yangu Muislamu. Huyu bwana akaniita akaniambia, ustadhi njoo, na mimi nikaja. Nilivyokuja akanambia, wewe bwana hapa ni mteja wetu. Sogea hapa kameramani. Wewe ni mteja wetu. Sasa mimi nitakufuta machozi. Ingia ndani ya gari. Akanipa hii gari ambayo hii gari unavyoiona hii ni Alphard nayo ambayo iko juu kuliko hii ambayo imepata ajali, ambayo iko juu. Akanambia washa gari, haina hapo plate number, washa gari. Tukawasha gari, tukaanza kurudi. Akanambia twende mpaka nyumbani kwako. Nikamwambia kuna nini? Ambia we twende. Tulivyofika akanambia gari unaionaje? Nikamwambia hii gari ni ya kisasa, na hii gari hata siti zake mashallah, wake zangu wakikaa hapa wakiwa wananyosha miguu kidogo mtu haoni uvivu, kwa sababu ni gari inakunja siti kama zimekaa kama za ndege, zinakunjuka zinafanya hivi. Nikamwambia wewe wanitia tamaa na mimi napenda magari. Akanambia sasa hii gari sikutajii bei yake, ila kwa masaibu yaliyokupata na sisi tunapata faida na wewe na dua unazotuombea, kwa sababu naye alishawahi kunitaka dua, wewe utakachonipa ndo hicho hicho. Nikamwambia hapana, tafadhali, mimi siwezi kukadiria, hii ni biashara yako, na sasa hivi mimi nimetoka kwenye ajali, sina fikra kwamba ninunue gari nyingine. Akamwambia hapana, hii gari uliinunua kwa sababu unapenda ibebe watu wengi vijana. Basi yule bwana akanitajia thamani ambayo kila mmoja anashangaa, bei nzuri kabisa. Na bahati nzuri siku hiyo Mwenyezi Mungu na mimi akawa amenipa chochote kitu, nikampa papo kwa hapa, Mwenyezi Mungu akajalia tukapata hii gari nyingine. Sasa ni kuonesha kwamba kwanza faida nimepata tatu. Ya mwanzo kumshukuru Allah, kwa sababu hii isingepata ajali nisingepata gari nzuri kuliko hii. Hii ni mpya, lakini ni ya kisasa zaidi. Na hata nikipita pahala naonekana peke yangu, watu wanaitizama hii gari. Ili nimemshukuru sana Allah kwamba sunnatillah ala al-ardh, mwendo wa Mwenyezi Mungu na taratibu yake ni ile inna ma'al usri yusra, anaanzia kuleta mazito afu analeta wepesi. Kupitia hili mimi yakini yangu imekuwa ya hali ya juu sana, naona kabisa naishi kiilahia. Ndugu zangu wa Kiislamu, hapa Mwenyezi Mungu kanipa kicheko. Nilihisi pengine nitahuzunika, japo nisingejalia na sababu zake, lakini nimefurahi. Na hata yule dereva akawa na wasiwasi, pengine gari tumeharibu. Wallahi namliwaza kwa kiasi kikubwa sana. Lakini hata hao watoto wangu wakija watashangaa, maana kuna baadhi hawajaanza kuja ofisini, watashangaa, hey, ustadhi, imekuja gari nyingine. Hii ni surprise kutoka kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ile anasema waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Surprise za uhakika za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu asokuwa Muislamu akushike mkono, ustadhi njoo chukue gari. Umeona wapi mambo kama haya? Umeona wapi ndugu yangu Muislamu? Lakini la pili, mahusadi, kwa sababu maadui wako na ndio kueneza taarifa kama hizo za vifo. Pia vile vile kama walihisi tumeshuka chini, basi Mwenyezi Mungu katupa faraja ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo mimi nasema tukae katika mstari, na niseme tu alhamdulillah, bado uhai wetu, Kiswahili wanasema ni mrefu.
Sababu bado watu wote wako hai na hakuna jambo lilofichwa, masha Allah. Vijana wangu wako vizuri kweli kweli, masha Allah. Wako vizuri, wako sawa, na sisi wenyewe tuko sawa. Na mimi binafsi ajali haikunigusapo hata kidogo, sababu nilikuwa katika gari ndogo kama nilivyokwisha kusema. Baada ya kuyasema haya, nikushukuruni sana kwa kuchukua muda wenu, lakini bado nikuhusieni kwamba hapa ndo mara nyingi watu hawasimami sawa sawa mpaka itokee matatizo. Matatizo ni kipimo cha akili, mnazidi kutanua wigo. Kwa hiyo pia vile vile nasi tunaanza upya kujitutumua, kuifanya kazi ya da'wa kijiji hadi kijiji, lazima tumtangaze Allah, lazima tumtangaze Allah. Lakini bado nitumie fursa hii, tukio hili la ajali haikuwa munasibu kwangu kulieleza ili nipate thawabu zake, niwe na subira, lakini nimelieleza kama taarifa kwa sababu kuna baadhi ya watu mara wakipiga simu za malalamiko kama shekhe amepatwa na madhara, kwa nini msitueleze? Kwa nini mnatuficha? Katika dini hakuna kuficha, kafa mtume kaelezwa. Nikasema naam, sisi bwana sijafa. Na hii si mara ya kwanza, hii ni mara ya pili. Zamani za kale wallahi alishawahi kuja mtu nyumbani. Nilienda kufanya muhadhara, kuja nyumbani watu wengi wamejaa. Wakasema tumesikia Sheikh Othmani tena kifo kibaya kibaya. Nasikia alikuwa akitengeneza roli chini likamkanyaga sura yake, kwa hiyo amefariki kifo kibaya. Sijui nani anaanzaga hizi taarifa kuzianza, wallahi sijui. Lakini pia kuna ndugu yangu mmoja nikamwambia wewe umechemsha. Sijui ni kuchanganikiwa, alinipigia simu mimi mwenyewe. Asalamu alaikum, kaambia wa alaikum salam. Naam Sheikh Othman mzima? Nikamwambia mzima. Eti nasikia umefariki, ni kweli au? Kaambia sasa namna gani mimi nitakujibu hapa? Samahani bwana, tumesikia hivyo. Nafikiri ni kuchanganikiwa, nafikiri ni kuchanganikiwa. Shukran. Jazakumullah khairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.